Na haswa wakazi wa Taita Taveta kuhusiana na kujumuishwa kwa lugha ya ishara kwenye mtaala. Tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Julius Mariki kwa mengi zaidi. Mariki?
Nam, shukran Andrine Kilemi kutoka studioni, na leo kwenye kaunti ya Taita Taveta vile vile katika pitapita zetu kuzungumza na wakaazi kuhusu lugha ya ishara. Tumefika tena kwenye ofisi hii ambapo tutakuwa tunazungumza na Mama Fatuma Kadzo ambaye ni mkuu ama wa idara ile ya walemavu katika kaunti ya Taita Taveta. Pengine mama, utueleze umuhimu wa kujumuisha lugha ya ishara kwenye mtaala ni gani?
Kwa kusema kweli, leo mmekuja na hoja nzuri sana, hoja ambayo sisi ambao tunaishi katika ile community tunaita deaf community, basi ni hoja ya muhimu sana. Kwa kusema kweli, lugha ya ishara katika Kenya hii tunajua kwamba ni lugha ya tatu ya taifa, lakini kusema kweli wanaoijua hata 1% haifiki, tuseme ni 0.0 pengine 1 ya wale wanajua hiyo lugha ya ishara. Sasa ni kumaanisha kwamba hii ni lugha tumeiweka katika katiba yetu kwamba iwe lugha ya tatu, lakini lugha hii ya tatu hakuna mbinu ambazo zimewekwa za kuifanya hii lugha ikuzwe. Maana kama ni lugha ya tatu, basi inatakikana iwe itakuwa embraced na kila mmoja. Na ni mikakati gani ambayo inaweza tufanya tukafikia hayo malengo? Basi moja yao ni kwamba ikiweza kuwekwa katika mtaala itakuwa kitu muhimu zaidi, kwa sababu tukiangalia yule mtoto ambaye anainukia akiwa yuko katika ile PP1, PP2, lakini akifika vile anavyofunzwa ABCD, pia afunzwe ABCD kwa lugha ya ishara. Hiyo ni njia nzuri sana ya kufanya kwamba hii lugha mtoto akiinukia anainuka akiwa tayari anaijua. Kumaanisha kwamba akiketi na yule mtu ambaye ana ulemavu wa kutokusema na kusikia, yeye atakuwa haoni baria yoyote, kwa sababu alienuka akijua kwamba kuna lugha ya ishara ni lugha ya tatu ya taifa, kama vile anavyofunzwa Kizungu, Kiswahili na aongeze lugha ya ishara.
Maana tumetembea kwenye shule moja hapa mjini Voi ya wanafunzi ambao wanaishi na ulemavu wa kusikia, japo hatujapata ruhusa ya kuwahoji walimu, lakini yule ambaye tumeongea kando ya kamera ametueleza kwamba wale wanafunzi wako pale mara mingi wakitangamana na wenzao wanaona kama wale wenzao ndo wana shida, maanake hawawaelewi. Pengine utofauti huo unaweza kumalizwa tunaposhirikisha lugha hizi.
Nafikiri kama kuna shule ambayo kidogo naipa kongole ni hiyo shule tunaita Mwanyambo. Walimu pale wanajaribu sana kuondoa ile baria. Kwa hiyo wanafunzi pale hufunzwa hata kama hawatajua sana, lakini angalau wanajua spellings. Unajua kama huwezi ukazungumza naye yule, lakini umemfanyia zile spelling, lile neno litakuwa limeweza kutamkika katika njia moja ama nyingine. Kwa hiyo pale katika ile shule kuna utangamano mzuri, mngeweza kuwa na wakati mzuri wa kuwahoji, mngegundua kwamba kuna utangamano mzuri baina ya wale wanafunzi, lakini ukweli ni kwamba ule muda wa yale mafunzo bado ni kidogo. Hii ni shida, hata utakuta mara nyingi hao hawapendi sana kuenda holidays, maana wakifika kule majumbani ndio hata hawaeleweki kabisa. Sasa wana prefer kuwa shule, na hata mara nyingi wakiwa mitaani unaweza kukuta mmoja ametoka kwao mbali tu ameenda kwa mwingine ili angalau aweze kupata mtu ambaye ataweza kuzungumza naye. Kwa hiyo tunatakikana hii deaf community tuweze kuiongeza, tuwe na mikakati ya kufanya kila mmoja. Hata wewe huo unaweza kuketi na ukimwona njiani umeweza kumsalimia. Hizo ndo mbinu ambazo zinatakikana kuwekwa.
Asante. Asante kwa kauli yako. Pengine Andrine, ukiniruhusu nipate kauli yako kwa sekunde chache tu, tueleze unahisi kutakuwa na umuhimu wa kujumuisha kwenye silabasi lugha hii ya ishara.
Asante sana. Kulingana na mimi, lugha ya ishara inakuwa ni lazima iwekwe kwenye mtaala shuleni. Kwa sababu gani? Hawa watu wasiojua kuongea ama hawasikizi pia tuko nao katika jamii yetu, wanahitaji huduma kama sisi. Wakati mwingi hawa watu ukiona wamekaa, utaona kwamba kama humuelewi, hakuelewi, anakuwa ni kama ana hasira, lakini si hasira ya ubaya, ni vile anang'ang'ana apate kuelewa ni kitu gani unaongea, anajaribu kuvunja ile communication barrier.
Kwa hivyo kitu cha urahisi ingekuwa ni kwamba wacha kila mwananchi wa Kenya awe na basic knowledge ya sign language. Mimi mwenyewe naongea pia nishasomea sign language, niko na cheti kutoka Kenya Institute of Special Education. Thank you.
Asante sana. Naam, Andrini, ukisikia ni baadhi tu ya kauli kutoka kaunti ya Taita Taveta kuhusiana na umuhimu huu wa lugha ya ishara, hasa ikizingatiwa kwamba ni mojawapo ya lugha za kitaifa. Naregesha usukani kwako studioni, Andrini.
Shukran sana Julius Mariki. Tuelekee Kajiado.